Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, na wasalimu nyote kwa pendo la Mungu Baba. Amjambo, mnaendeleaje nyote? Natumai nyote mko salama. Kwa majina mimi naitwa Asha Baruani au unaweza kaniita Aisha. Mimi ni mkaaji wa Chicago. Labda mtajiuliza sana, huyu mdada Aisha au huyu mdada wa Chicago anataka kuongea nini siku ya leo? Siku ya leo ndugu zangu, nina habari njema, habari mpya. Najua sote tutaifurahia ndugu zangu. Siku ya leo nataka tujifunze. Tema yetu ya siku ya leo ni kuwa na bidii, au niseme bidii. Tufungue Biblia zetu, maandiko matakatifu, tukienda kusoma Mithali 8:17. Maandiko yanasema kwamba nawapenda wale wote wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nisije nikasema sema hivi, acha nichukue Biblia yangu iko hapa. Mithali 8:17. Maandiko yanasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii ni nini? Bidii ni nini? Bidii ni kujituma, kujitolea, yani kujitolea kwa nguvu zako zote bila kushurutishwa, bila kupelekeshwa, bila kuendeshwa, bila kushimangwa. Bidii ni kujitolea na kujituma kwa moyo wako wote. Nami ningeomba ndugu zangu, tuwe na bidii katika huduma zetu. Tumwitapo Bwana tuwe na bidii, maana wengi wetu wamepungukiwa kuwa na bidii. Bidii sio kubembelezwa bembelezwa eti fanya hivi fanya hivi. Bidii ni kujituma, kujitolea kwa nguvu zako zote. Kuna mambo mengi yanayokwenda kuendeka, watu wanashindwa kumjua kama Mungu yupo. Watu wanajichanganya na mambo mengi yasiyompendeza Mungu Baba. Ndugu zangu, tuangalie tulipotoka. Alikuja kufa kwa ajili yangu mimi na wewe ili tupate kupona. Tulikuwa wapi sisi wenye dhambi? Tumepewa neema hii, kwa nini tunaichezea? Tunashindwa hata kuchukua muda wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu aturumie sana, aturumie sana tena sana. Tujitolee ndugu zangu, tuwe tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii, na tukifanya kazi ya Mungu kwa bidii kabisa kweli kweli, hakika tutamuona kama maandiko yasemavyo hapa. Maana wale wamtafutao Mungu kwa bidii ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Wewe usipomtafuta Mungu kwa bidii, hauna chako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio lilikuwa neno letu la siku ya leo kwetu sote. Yani sikuja hapa kuwapa tu ninyi, bali na kwangu pia litusaidie sote. Tuwe na bidii katika kazi ya Mungu, tujitolee, tufanye kazi ya Mungu, yani bila kusukumwa, bila kubembelezwa, tufanye kwa bidii kabisa. Nasi tukifanya kwa bidii tutamuona, na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Haijalishi wewe ni wa kufagia mkanisa, tumia hicho ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya utukufu wake yeye. Na ukishamtukuza,
Tunakufa kimwili na kufa kiroho. Sisi wa Kristo tunakufa kimwili, lakini kiroho tutakuwa hai.
Namtangaza hapa, kama hujamjua jameni, kuzimu njoo kwako, kuzimu njoo kwako. Fanya hatua leo umkubali Yesu kuwa Bwana wako.
Ikumbukwe ya kwamba matendo unayoyatenda ndiyo yanayokuchagulia njia. Huwezi.